Entry of His Excellency the President Mwai Kibaki and
Ilikuwa ni hotuba yake ya mwisho ya Rais Mwai Kibaki bungeni baada ya kuhudumu kama rais kwa kipindi cha miaka 10 na kama mbunge kwa miaka 49, miaka 38 kama mbunge wa Othaya, ikimfanya kuwa mbunge ambaye amehudumu kwa kipindi kirefu zaidi bungeni. Kibaki aliamua kuanza hotuba yake kwa kulisifu bunge la 10 kwa ukakamavu wake katika kuhakikisha kuwa idadi kubwa ya sheria zimebuniwa.
Together with the ninth Parliament, the last 10 years have indeed seen one of the highest number of bills passed in our nation's history. Indeed, Parliament has passed over 227 bills in the last 10 years.
Rais Kibaki pia alisifu serikali ya muungano iliyobuniwa mwaka 2008 akisema kinyume cha matarajio ya wengi, serikali ya muungano ilijikakamua hadi kufanikiwa katika juhudi zake za kupatikana kwa katiba mpya ambayo imebadili pakubwa maisha ya Wakenya.
The Constitution of Kenya Review Act, which was passed by this House in the year 2008, provided a legal framework for the review of the Constitution and established the key organs that facilitated the process.
Kibaki akisifia mno namna bunge la 10 limehakikisha kuwa utekelezaji wa katiba unafanyika ipasavyo.
The 10th Parliament has performed this function with distinction and has been a faithful watchdog on behalf of the people of Kenya.
Kilele cha hotuba yake rais kilikuwa ni wasia kwa Wakenya kuwachagua viongozi wanaostahili kwenye uchaguzi mkuu ujao.
I therefore call upon all Kenyans to vote wisely for the men and women who will sit in this house next year. Let us vote for leaders who put the interests of the people first and who are hardworking and visionary.
Patrick Injendi, Citizen Nipashe.